Kwa hiyo mkatoka pale.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya hapo basi tukawa tuna mawasiliano ya kila mara, kila muda akajitambulisha. The way siku ya kwanza kabisa kuja, alikuja kwangu ofisini kwangu, akafahamu ofisi yangu ilipo.
Mhm. Mhm.
Basi akajitambulisha naye anapofanya kazi. Tukawa tunawasiliana tu kwa ukaribu zaidi.
Okay. Labda wapenzi na watazamaji walioko hapa ukumbini wana shauku na kutaka kujua labda ni zawadi gani ambaye aliwahi kukupa sasa mara baada ya nyie kuanza kuwasiliana hapa katikati. Kuna zawadi gani? Kuna zawadi tu atakuwa amekupa moja. Ni zawadi gani aliwahi kukupa?
Zawadi ni nyingi.
Ambayo hutakaoisahau katika maisha yako. Sema tu hata kama ni ya uongo.
Ni hela.
Alikupa shilingi ngapi?
Alinipa hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Nakumbuka siku hiyo nilimuomba pesa. Kiukweli alinipa kama 2,500,000 mara ya kwanza, mara ya pili akanipa milioni 6.
Milioni 6.
Ndio.
Eh? Huyu bwana anaonekana ni mtu mzuri sana kwako, si ndio?
Kiasi.
Anaonekana ni mtu mzuri sana.
Kiasi.
Kama tu katika uchumba anaweza kukupa hivyo, imagine basi kwenye mahusiano yenu ya ndoa anaweza kukupa vitu vikubwa vingine vizuri, si ndio?
Ndio.
Okay, labda basi sasa tukiwa tunakaribia karibia kumaliza kabisa, labda ungependa kumshukuru kwa kipi kwa jinsi alivyokuona kanisani akakuchagua na siku ya leo anakwenda kukamilisha taratibu za awali hapa katika ukumbi huu wa Patmos. Unataka kumshukuru vipi?
Kiukweli mimi nasema namshukuru sana Daniel, mchumba wangu mtarajiwa. Namshukuru sana kwa sababu kuna mabinti wengi ameshatembea, ameshaona, lakini kanichagua mimi Eliza. Kwa hiyo ni jambo kiukweli la kumshukuru kwa sababu ameniheshimisha.
Okay.
Ndio.
Basi
Kiukweli Mungu ambariki sana.
Basi tunashukuru sana. Alafu kuna tukirudi upande wa wazazi, kuna baba yako na mama yako ambao wamekuzaa, wamekulea, wamekutunza, wamekusomesha na siku ya leo wanakwenda kukufanyia send off party yako kukuaga hapa katika ukumbi siku ya leo. Labda neno zuri ambalo unaweza kuambia wazazi ni neno gani?
Neno zuri la kuweza kuambia wazazi wangu, haswa mama yangu. Yaani kiukweli mama yangu Mungu ambariki sana, amuongezee umri mrefu. Kiukweli mama yangu ni shujaa, yaani katika wanawake shujaa, mama yangu ni shujaa sana. Ni mama ambaye anapambana kwa ajili yetu. Kwa hiyo mpaka kafikia hapa binti yake mimi nimekuwa mkubwa, Eliza anaweza kufanya kitu, kufanya jambo juu yangu kama send off hivyo. Kiukweli mama yangu namshukuru sana, namsifu Mungu ambariki.
Okay.
Ambariki sana.
Asante sana Bi Elizabeth. Una wadogo zako pale nyumbani? Sifahamu, lakini najua utakuwa una wadogo zako.
Ndio.
Unataka kuambia waishi vipi ili hatimaye siku moja nao waje waagwe kwa heshima kama wewe?
Cha kwanza kabisa nina dada zangu wakubwa, nina wadogo zangu wa kiume na wengine wa kike. Yaani naomba, yaani kiukweli nawaombea sana Mungu. Unajua kwenye haya maisha kila kitu tunamtanguliza Mungu kwanza. Kwa hiyo yaani nawaombea sana Mungu dada zangu wote, wadogo zangu. Mungu atajalia tu itafikia kama mimi, maana wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay. Basi tukiwa tunakwenda mwisho mwisho kabisa, ningependa kukupa nafasi moja ya kuwashukuru watu ambao wamejitoa katika sherehe yako na siku ya leo inakwenda kufanyika hapa. Tukianza kwanza ukimshukuru Mungu, hatimaye ukawashukuru wazazi, mwisho kabisa nakupa nafasi washukuru wanakamati. Karibu.
Cha kwanza kabisa nashukuru wazazi wangu, baba na mama, ndugu zangu wote, mama zangu wadogo, dada zangu. Yaani kiukweli nashukuru sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana kwa kufanikisha hii shughuli kuanzia tukiwa wote mwanzo mpaka tunaenda kufikia hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Cha pili, nawashukuru wanakamati wote waliokaa wakajadili jambo langu, wakalielezesha, wakalifanikisha. Mungu awabariki sana. Pili, napenda kuwashukuru sana watu wangu wa karibu mno. Cha tatu, ambao ni dada zangu.
Wataje kwa majina watajisikia vizuri.
Dada yangu wa kwanza ambaye yani Mungu ambariki kwa kila kitu ni dada yangu Episenga. Wa pili kabisa ambaye yani wako na mimi bega kwa bega, yani na ninawaombea mema sana, Joy. Yani kiukweli Mungu awabariki sana kwa chochote kile, Mungu awabariki na ninawaombea.
Mwingine labda ambao ungependa kumpa hiyo dedication.
Kwa hapo na wengine wote ambao wamenisapoti. Wako walionisapoti nikaona sapoti yao, Mungu awabariki.
Nikikuangalia kwenye macho yako naona kama una machozi yanalengalenga.
Hapana,
Haya machozi yanatokana na nini?
hapana, ni furaha tu.
Ni furaha. Basi mbona sisi wapiga picha huwaga hatushukuriwi?
Cha mwisho kabisa ni washukuru mpiga picha wangu maarufu namjua kwa jina la Baba Baraka na mtoto wake. Kiukweli sana sana mtoto wake Mungu ambariki leo, maana nimemsumbua na yani ni kijana ambaye Mungu ambariki na amfikishe mbali, kwa sababu ana moyo afu anakutia moyo. Mungu ambariki. Na yani hii ofisi au wapiga picha wangu wachukua nani, Mungu awabariki wapate kazi mpaka washangae. Na wapenda.
Okay, ninaye studio producer wangu ambaye anaitwa Ropai. Labda ungetaka kumwambia neno gani Mr. Ropai? Ropai ambaye tuko hapa kwake siku ya leo.
Karopai, napenda kukuambia Mungu akubariki sana. Yaani akuongezee wewe na familia yako, awape baraka za kutosha na kazi zenu ziendelee vizuri.
Mwisho kabisa tunaye MC ambaye nimepata taarifa ndio atakuwa kiongozi leader katika shughuli yako, anaitwa MC Swai. MC Swai hajawahi
Huyo kiboko kabisa.
MC Swai hajawahi kufanya vibaya.
Huyo mtu ni kiboko.
Sasa hebu mpe maua yake MC Swai.
Yaani MC Swai, mimi Eliza nakupa maua yako yote, eh? Nakupa maua yako yote kakaangu. Yaani kiukweli uko vizuri sana. Mungu akubariki. Jamani MC Swai una kazi nzuri mpaka mimi yani nimeipenda mimi Eliza. Nadhani na wengine wataipenda. Na Mungu akubariki sana. MC Swai nakupa maua yako.
Basi nikiripoti kutokea hapa Ropai Recording Audio Studio, ni mimi Chinga One Online TV. Stay tuned, hatunaga kazi mbovu. Nimemaliza.
Asante.
Sio, yani mambo ambayo nilikuwa.
Mmejitahidi.